Mtazamaji wa Carrymastory TV, kama unavyotazama tayari tupo katika uwanja wa shamba la bibi, uwanja wa Uhuru. Kama unavyotazama nyuma yangu ni mashabiki wa Simba ambao tayari wameanza kujitokeza hapa. Si unaona kwa wingi wao tayari wameanza kujitokeza hapa, na ikiwa wanautaka mchezo na wanataka tamasha lao kweli kweli. Kama unavyowaona mashabiki hawana jambo dogo, tayari wako hapa. NYOMI la mashabiki wa mnyama tayari kufurahia siku yao. Mashabiki wapo leo kweli kweli.
Yes, fresh, mambo vipi?
Mzee wangu kwema? Naona mapema kabisa tayari ushafika.
Sana sana.
Simba Day ya msimu huu wana tofauti vipi na msimu uliopita?
Yeah. Simba Day ya mwaka huu haina utofauti mkubwa sana, utofauti labda ni kiingilio tu.
Kiingilio kina nini?
Kwa sababu uwanja tunaotumia ni uwanja wa Uhuru, ni uwanja ambao haubebi watu wengi sana.
Kwa tayari mpo hapa na kuhakikisha kwamba mna enjoy leo.
Sana sana.
Kitu gani ambacho kimekufanya ukate tiketi yako mapema kuwahi?
Mimi ni mwana Simba original, kwa hiyo siwezi kuacha matukio makubwa kama haya. Yani pita tu hivi wakati nipo hai yani. Kama nipo hai lazima nije kusherehekea pamoja Simba Day. Matukio yote makubwa lazima utanikuta nipo kama kawaida.
Yaani kuna wasanii, kuna mechi, lakini tukio gani muhimu ambalo kwa kweli yani unasema hili nalisubiria kwa hamu katika matukio yote, lakini hili nalitaka?
Hapa nimekuja kuangalia Simba yangu, mimi mwana Simba, nakuja kuangalia usajili mpya, nakuja kuangalia kiwango cha wachezaji wangu pia, na burudani ipo kama ziada tu. Ya, burudani ya wasanii kama ziada.
Angalia Osimhen wa Tanzania.
Ya, sana.
Dumbia.
Dumbia.
Katika mechi ambazo amecheza amekukosha kwa kiasi gani?
Nashukuru Mungu kwamba nimeangalia mechi zake zote alizocheza na amefanya vizuri. Na bado anaonyesha kiwango kikubwa sana.
Kiwango umekifurahia.
Kiwango chake ni kikubwa sana sana.
Kwa Osimhen wa Bongo. Kweli?
Watakoma msimu.
Wachambuzi mwasikia, lakini maoni yao.
Sisi tuangalie wachambuzi, tuangalie kiwango cha mchezaji. Yeah.
Kwamba
mchezaji anapofanya vizuri basi lazima apewe maua yake.
Kama wana Simba wanamkataa.
Ehe.
Kuna baadhi ya wana Simba wanamkataa.
Hamna wanamkataa, sema bado hawajamuelewa kutokana na mechi alizocheza chache na pia mechi alizocheza zilikuwa sio za kiushindani sana.
Kwa hiyo tutegemee makubwa kutoka kwake.
Ya, sana sana.
Kila la heri mwana.
Hamna noma, pamoja.
Basi tunaendelea kuwa hapa katika uwanja wa Uhuru na mashabiki wa Simba kama wanavyotazama tayari wao wako hapa kwa ajili ya kushuhudia yale yote ambayo yatakuwa yanaendelea hapa, na wingi wao kama unavyotazama hawana show ndogo tayari. Hii ni saa 5 tu, lakini mashabiki hawataki kucheka na wowote, kwamba wanautaka mchezo na mchezo wanautegemea hapa kukutana. Tumekutana na binti hapa wa Simba. Hawezi kuongea. Huyo, kuna mashabiki ambao wao kuongea sio mambo yao kabisa. Tuzungumze na mashabiki mbalimbali wa Simba hapa. Tumekutana na warembo hapa. Mrembo, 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 mambo
Sitaki nihojiwe.
bana, ongea kidogo.
Sasa niongee nini?
Ongea kidogo mrembo.
Eh?
Simba Day ya mwaka huu kwako umeipokeaje?
Nimeipokea vizuri kwa ukubwa.
Kwa ukubwa. Kitu gani ambacho unakisubiria kwa hamu kukitazama hapa katika uwanja huu?
Wachezaji wetu.
Wachezaji wenu. Msanii gani ambaye amekufanya yani ukata tiketi kwa haraka kwa ajili ya kuja kumtazama?
Alikiba.
Alikiba. Kwa nini Alikiba?
Nampenda.
Nyimbo gani ambayo kwako inakukosha zaidi kwake?
Nyimbo zake tu zote nazipenda.
Unazipenda zote? Upo tayari kuenjoy?
Mm.
Shukrani mrembo. Basi tupo uwanja wa Uhuru hapa na NYOMI la mashabiki kama unavyotazama hapa, tayari wako hapa kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kinaendelea katika uwanja huu. Mashabiki ni wengi kweli kweli na hawana show ndogo kama unavyotazama. Tunakwenda kuzungumza nao, wengi bado wako hapa, lakini usikose tu kutufuatilia katika peji zetu za Carrymastory TV. Leo tuko hapa kujuza yale yote ambayo yatakuwa yanaendelea. Mimi ni Malaika na hii ni Carrymastory TV.